Na nilianzisha kule Western. Sasa wiki hii ndio tunakuja kupanga nyinyi. Tumesema vijana 70 kutoka kila ward tutawapatia 50,000 kila mmoja wenu, muinue biashara zenu. Nyinyi mko tayari vijana? Vijana wengine ambao hata kama huna biashara na umefanya kazi ya skills na umemaliza hiyo kazi lakini huna certificate, tutakusaidia kulipia wewe certificate, tukufanyie training, tukupatie certificate, uende kwa affordable housing ama uende kwa kazi ingine. Tumekubaliana? Watu wa Maralal, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimekuja hapa sawa sawa kuwaambia watu wa Maralal tujipange na tupange Maralal na tupange Samburu yetu. Na mimi niko tayari kwa mpango yote ya kupanga maendeleo ya sehemu hii yenu. Nyinyi watu wa Maralal mko tayari tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hii kazi iendelee. Ya barabara tujenge, ya hostel tujenge, ya stima tuweke, ya maji tuendelee. Hii yote tuendelee. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Bas, hiyo ndio kazi yangu, niko hapa. Na nyinyi msijali, wale mimi nashindana na wao ni watu ambao hawana mpango, hawana sera, hawana agenda, ama kwani hamjui? Hata wakikuja hapa, mambo ya barabara hawajui, mambo ya stima hawajui, mambo ya maji hawana mpango, mambo ya hawa vijana they have no plan. Ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Wakikuja hapa utawasikia wakisema one term, Kasongo, sijui nini. They have no plan. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Maralal, mimi nataka niwaulize, mkipima hiyo watu wako na ajenda kweli? Mimi nataka niwaambie wale majamaa, ati ile akili kubwa wako naye ni ya ukabila na chuki, alafu inaishia kwa shares. Ati sasa kuna wanaume tano ati wameketi chini, ati wanagawa serikali ya Kenya, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 20%, wewe chukua 10%. Mimi nataka niwaambie hawa jamaa, my friends, serikali ya Kenya si yenu. Serikali ya Kenya ni ya wananchi hawa wote. Doesn't belong to 2, 3 people. Ama namna gani? Wacheni kiburi na madharau. Serikali ya Kenya ni ya wananchi wote wa Kenya. Hamwezi kuketi chini kwa mkahawa ati mnagawa serikali ya Kenya ati 50%, sijui 20%, sijui ngapi. Ama namna gani jameni? Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Maralal. Si hata nyinyi mko na nyinyi ni watu wa serikali ya Kenya? Serikali ya Kenya ni yenu ama si yenu? Ni ya wale watatu wameketi kwa mkahawa? Ni ya wale watatu wameketi kwa mkahawa? Sasa niwaulize wale majamaa, ajenda hawana, mpango hawana, sera hawana, barabara hawajui, akili hawana. Sasa wao ndio watu tutashindana na wao? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Maralal, si nyinyi mnachagua viongozi? Si nyinyi ndio mtachagua MCA? Si mtachagua mjumbe? Si mtachagua governor? Si mtachagua rais? Mimi nauliza nyinyi watu wa Maralal, mnachagua viongozi kwa sababu ya sura ama kazi? Mnachagua viongozi kwa sababu ya kabila ama kazi? Mnachagua viongozi kwa sababu ya matusi ama kazi? Si mnachagua kwa sababu ya kazi? Si mtu akuja aonyeshe barabara ametengeneza, na ile maji amefanya, na stima ameunganisha, na Technical Training College amejenga, na shule amejenga. Si nyinyi ni mtapiga kura? Si nyinyi ndio mko na akili? Wale watu wanatuadaa bwana, tutawaonyesha kivumbi asubuhi na mapema. Ama namna gani Maralal? Maralal hoye! Maralal hoye! Maralal hoye! Tuko pamoja? Sasa Maralal mnasemaje? Ati Maralal mnasemaje? Ati Maralal mnasemaje? Hawajasikia, mnasemaje? Salale. Haya, kwa sababu ya masaa, wacha nipatie viongozi hawa walio hapa. Nitaanza na gavana wetu Bwana Lati Lelelit, sema jambo.
Mara oye! Mara oye! Mara oye! Mara wetu oye! Mara Tuta oye! Tuta oye! Ruto oye! Serikali oye! Kenya oye! Tuko pamoja, Your Excellency, hapa ni dunia yako. Watu yangu ya Maralal, mumenifurahisha kwa sababu mmekuja kwa wingi, na mimi na Ndio wimbo hapa.